Warrior pamoja na msimamizi mkuu wa Injili, na nimshukuru Exxon kwa kunipa nafasi, lakini pia watumishi wa Mungu CASFETA. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Leo tutakuwa na somo ambalo litatuongoza kwa pamoja wote kujifunza, na Mungu ametupa neema, tutakuwa na kujifunza leo. Then nitakupa ratiba nzuri ambayo Mungu anatamani tuifanye. Sasa tutaanzia hapa. Wangapi wana Bible hapa ndani? Wangapi wana Biblia? Sawa. Tutafungua kwa pamoja Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 17. Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 17. Na tutasoma wote kwa pamoja. Wakorintho wa pili ile sura ya 5 ule mstari wa 17 hapo. Lakini pia kitabu cha Yohana ile sura ya 3 tutasoma mstari wa 3 na mpaka wa 6. And then nitakupa direction ya somo ambalo tunatamani kujifunza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Wangapi wanayo amani nyumbani mwa Bwana? Amen. Ninaomba tufungue wote kwa pamoja na kwa heshima kubwa ninaomba tusimame wakati tunasoma ile andiko kwa pamoja. Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17 na Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tuanze Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tumefika wote kwa pamoja, sio hivyo? Amen. Biblia inasemaje? Ishia hapo. Rudia tena. Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Okay, sawa. Fungua kitabu cha Yohana ile sura ya 3. Yohana ile sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kama umefika tunaweza kuanza kusoma. Amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yes. Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amen. Naomba tuketi. Ikiwa tunaandika, andika hivi: nini hutokea pale mtu anapookoka? Nini hutokea pale mtu anapookoka? Na tutakuwa na maeneo ya msingi ambayo tutayapitia, na eneo la kwanza ambalo tutalipitia, tutagusa kidogo sana historia ya kanisa, lakini jambo la pili ambalo tutaligusa, tutaona maana halisi ya mtu kuokoka kibiblia. Lakini jambo lingine tutaona tafsiri ama mtazamo mbaya juu ya neno kuokoka linalotumiwa na watu. Na tutaona kuokoka kunaambatana na nini ama kunakamilishwa na mambo gani. Na baadaye tutaenda kwenye kiini cha somo letu, nini kinatokea pale mtu anapoweza kuokoka. Na tukipata neema tutaona tunawezaje kuishi baada ya kuokoka maisha yenye kumpendeza Mungu tukiwa katika ulimwengu huu, na mwisho tutaona msingi wa imani. Na yamkini maeneo yote tusiyaguse leo, tukawa na maeneo machache ambayo Mungu anatamani tujifunze leo. Na niseme tu, nimesema tutajifunza somo linalosema nini hutokea pale mtu anapookoka. Kanisa kwa historia lilianza mwaka wa 30 baada ya Kristo. Ndipo ambapo kanisa lilianza. Na Tafiti za kithiolojia ni kwamba limepita katika mikondo kadhaa. Kuna wakati kanisa lilikufa kabisa na kuna wakati kanisa likainuka, na ni vipindi vingi mno ambavyo vimepita katikati. Wanatheolojia wanasema hii Bible imeandikwa kama mwaka wa 1840, lakini mwaka wa 30 baada ya Kristo rasmi kanisa lilianza, na lilikuwa linakuwa siku kwa siku, lilikuwa linaongezeka majira kwa majira, lakini lilipita mikondo kadhaa. Wanatheolojia wanasema ni mikondo kama minne ilipita. Kina mtumishi wa Mungu Martin Luther kipindi hiko, kina wakati wa Protestantini, lakini pia imepita mikondo kadhaa ambapo inasemekana kuwa mwaka wa 1900 kamili kanisa lilikuwa pia limefika wakati wa kufa. Kuna vipindi vingi na nyakati nyingi, lakini mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 1901 kuna mwanamke mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu Agnes Usman. Yeye alikuwa Europe, inasemekana alijaa Roho Mtakatifu na pale tena kanisa likaanza, na lilikuwa linakuwa linakufa kwa sababu ya sababu nyingi na kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalikuwa yakitokea. Na moja ya jambo ambalo lilisababisha kanisa kufikia hatua ya kufa ama watu kutomtafuta Mungu. Nafikiri unafahamu Europe imemkataa Mungu kwa sehemu kubwa, na ndipo mahali ambapo uamsho wa kimungu kuhusu wa imani ya Kipentekoste ulianzia hapo. Kwa hiyo vitu ambavyo vilisababisha uwepo wa Mungu, neema ya Bwana kupotea vilikuwa ni vingi, lakini moja ya hivyo ni watu kupoteza tafsiri sahihi ya neno kuokoka, lakini pia kukosa fundisho ambalo ni msingi, na kama msingi wa kanisa, walipokosa ile fundisho ikawapelekea kuingia kwenye mazingira ya kujikuta kuwa wanafanya vitu ambavyo ni nje na kusudi na mpango wa Mungu. Kwa hivyo vikasababisha kanisa kubwa. Lakini jambo lingine ni kukosa tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Tafsiri sahihi ya neno la Mungu ilipokosekana, watu walikosa kumjua Mungu. Kitabu cha vitabu vya historia tunafahamu kuna vitabu vya Musa, vitabu vya historia, kuna vitabu vya mashairi, kuna vitabu vya manabii wakubwa, manabii wadogo. Kwenye vitabu vya historia vinaeleza ya kuwa majira ambayo taifa la Israeli lilikosa neno la Mungu, yaani walikosa makuhani ambao wanaweza wakalifafanua neno katika lugha ambayo inaeleweka. Yale mazingira kanisa liliingia katika hali ya giza, ama taifa la Israeli liliingia katika mazingira ambayo walikosa mwelekeo wa kwenda. Kwa hiyo mambo hayo yalisababisha watu kukosa tafsiri, kukosa maana halisi ya neno wokovu, kwa sababu tafsiri ya neno imepotea, lakini msingi wa awali unapotea kulingana na mazingira na siku zinavyozidi kusogea. Kwa kulikuwa na sababu nyingi ambazo zilisababisha kanisa kuraise na kufa pia. Sasa hizo ni baadhi ya sababu ambazo zilisababisha. Kwa nini nakwambia hivi? Ninatamani tujifunze kwa habari ya neno kuokoka na tuelewe tunapozungumzia habari ya kusema mimi nimeokoka ninamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tafsiri ndogo ya neno kuokoka katika lugha ya Kiswahili cha kawaida ni sawasawa na mtu kusema kunusurika kutoka kwenye hatari fulani, kutoka kwenye balaa, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye hatari fulani. Kwamba huyu mtu ameokoka na ajali ya ndege, alikuwa amepanda ndege, ndege ikaanguka, akaokoka. Maana yake amepona, amenusurika kufa kwenye hiyo ajali. Aidha ni ajali ya meli au amegongwa na gari, lakini amekuwa salama, maana yake amenusurika. Lakini natamani tujue maana halisi tunapozungumzia neno kuokoka kunaambatanishwa na mambo gani? Jambo la kwanza tunapozungumzia neno kuokoka, tutagusa maeneo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kwamba kuokoka ni mtu kuzaliwa mara ya pili.
Na Yesu anasema hivi, anamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa nani? Wa Mungu. Wangapi wanatamani kuuona ufalme wa Mungu? Okay, mimi na wewe pia tunatamani kuuona ufalme wa Mungu. Lakini Yesu anamwambia Nikodemo ya kwamba, na tunavyojua Nikodemo alikuwa ni Farisayo, mtu ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu, anaishika Torati na sheria, anaifahamu vizuri. Alimfuata majira ya usiku, Rabi, akamuuliza, sikiliza, akamwambia moja kwa moja, sema amini amini ninakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Hawezi kuona ufalme. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, tunasema huyu mtu ameokoka. Na tunapozungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili, Yohana anasema hatuzaliwi kwa mapenzi ya mtu na hatuzaliwi kwa mapenzi ya mwili. Tunafahamu kuna mapenzi ya mwili, kuna mapenzi ya mtu, lakini anasema tunazaliwa kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Katika Petro wa kwanza anazungumzia habari ya namna ambavyo tunazaliwa. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 23 anasema ya kwamba neno la Mungu, tunazaliwa kwa ile mbegu ambayo ile mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo ile mbegu inatuzaa, ile mbegu inapokuwa yaingia ndani yetu inatusababisha tuzaliwe mara ya pili, maana yake tuokoke. Lakini hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili tunazungumzia neno kuokoka ni kuokolewa kutoka katika nguvu za giza na kuhamishwa ili kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Katika Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, then after akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sema nani katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya kusema mimi nimeokoka, huyu mtu ametolewa katika ufalme wa giza, na alipotolewa katika ufalme wa giza basi amehamishwa kule na ameletwa katika ufalme wa Mungu. Na ndani ya ufalme wa Mungu nitakwambia ndani kuna mambo ambayo tutajifunza zaidi hapo. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna mambo gani ambayo huyu mtu anatakiwa kuyaishi na huyu mtu anatakiwa kukutana nayo. Endapo huyu mtu ameyakosa hayo mambo, basi maana halisi ama ukamilisho wa yeye kusema nimeokoka ndani yake haupo, yaani umekosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuokoka ni kukombolewa kutoka katika dhambi na mtu kufanywa upya. Paulo anasema ya kwamba hata ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. English Bible anasema new creator, kiumbe kipya. Na tunapozungumzia Daudi anasema tumeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, kwa namna ya mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho tunapookoka, yaani unasema nimeokoka, maana yake umekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, kwa maana tabia za mwilini, mambo ya mwilini yamepita. Yamkini ulikuwa na historia fulani mbaya imepita, umeingia ndani ya Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ni kukombolewa na kufanya upya, kusafishwa kutoka katika dhambi, kutoka katika uovu, na hii inatokana na damu ya Yesu Kristo ambayo tulisoma vitabu vya Injili, habari ya damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, inasema kwamba ikatutakasa. Kitabu cha Waebrania anaelezea vizuri, anasema hii damu ya mbuzi ilikuwa inatoka majira kwa majira, lakini ile damu ya mwana kondoo yenyewe ilitusafisha mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani tuende pamoja ili tupate kitu. Sasa mambo yanayokamilisha kusema mtu nimeokoka. Jambo la kwanza tutayaona haya mbele, lakini naomba uiandike. Jambo la kwanza ni toba ya kweli inayoambatana na mtu kutambua kosa na kugundua ya kuwa yupo mahali pabaya na yeye kufanya maamuzi ya kutoka pale. Ili mtu aweze kuokoka ni lazima atambue ya kwamba hapa nilipo ni mahali pabaya, ni mahali ambako sio sahihi, na hii njia nikiendelea nitakufa, ama hii njia nikiendelea sitakuwa na matokeo mazuri. Anafanya maamuzi ya kutubu, toba ya kweli inayoambatana na mtu kugundua kosa ama kutambua ya kuwa mahali alipo sio sawa. Lakini pia ni mtu kuamini ya kuwa Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zake. Haya mambo ndio yanakamilisha mtu kuokoka.
Lakini jambo lingine ni mtu kukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na jambo la mwisho ni habari ya mtu kuishi maisha yanayoambatana na kule kutubu kwake. Mtu mmoja anafungulia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili ule mstari wa 37 na 38.
Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 na 38, neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Amen. Ndio.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Anasema tutendeje ndugu zetu? Anasema tubuni mpate kubatizwa, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hawa watu walichomwa mioyo baada ya kusikiliza yale mafundisho ya neno la Mungu, yale maneno ambayo Petro alikuwa akiyahubiri mbele yao, wakachomwa mioyo. Kwa hiyo wokovu ama kuokoka kunakamilishwa na mambo haya. Kuna toba ya kweli, mtu kuamini kwa Yesu alikufa kwa ajili yako. Sasa mtu ukiamini kwa moyo ukiamini na ukakiri kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea nini? Wokovu. Lakini pia kuishi maisha, kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume nafikiri sura ya 26, Paulo anajielezea anasema, mimi Yesu alinitokea akaniambia, nenda ukawahubiria habari ya watu kutoka katika giza kuja kwenye nuru, lakini watakapotoka kule watende matendo yanayoambatana na toba au matendo yanayoambatana na umali walipo kutubu kwao. Kwa hiyo kukamilishwa kwa wokovu kunaletwa na mtu kuishi maisha ambayo yanaambatana na ile toba aliyoifanya. Kuna tafsiri mbaya za neno mtu kuokoka. Wengi wanadhani kuokoka ni kuhudhuria kanisa la Wapentekoste, ni kuhudhuria ibada. Wengi wanadhani kuokoka ni kutumika madhabahuni, wanadhani hivyo. Wanadhani kuokoka ni kuimba, wanadhani kuokoka ni kutoa sadaka peke yake, wanadhani kuokoka ni kuzaliwa kwenye familia ya watu waliookoka. Mimi baba yangu ni mchungaji, mama yangu ni mchungaji, basi na mimi nimeokoka. Lakini sivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni mtu kuamua kufanya maamuzi, toba ya kweli kutoka ndani na kujua kuwa hapa nilipo ni makosa ninayofanya. Na ngoja nikufafanue. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kornelio, tuna muda wa kusoma. Huyu mtu alikuwa anatoa sadaka yamkini kuliko wewe. Huyu mtu alikuwa anaomba kuliko unavyoomba, na malaika alikuwa anamtokea. Biblia inasema kwamba akiwa anaomba majira ya mchana, malaika anamtokea, anamwambia maombi yako na sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni. Lakini malaika anamwambia bado kuna mapungufu hapa. Kwa hiyo kuokoka hatuzungumzii kwa habari ya kuomba, kutoa sadaka, kutumika nyumbani mwa Mungu. No, ni maamuzi ambayo mtu anayafanya mwenyewe. Yule mtu akamwambia Yesu kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 17 mstari wa 17 17, anasema hivi, nifanyeje ili niurithi ufalme wa Mungu? Anasema unazijua amri? Anasema hizi nimezijua tangu utoto, kwa habari ya kuzini, kwa habari ya kuua, kwa habari ya kuiba, haya nimeyajua tangu utoto, lakini nifanyeje? Anasema umepungukiwa kitu. Kwa hiyo tunapozungumzia kuokoka tuzungumzie kuja ibadani, fellowship. No, tunazungumzia habari ya mtu kufanya maamuzi, kujua kabisa kabla sijazaliwa mara ya pili siingii katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Twende tusogee kidogo. Twende tusogee kidogo. Na naweza nikupa ushuhuda. Kuna mtumishi wa Mungu hapa na ni mtumishi wa Mungu mzuri. Na mtumishi wa Mungu mzuri na anafanya vizuri katika huduma. Lakini wasi Mungu Roho Mtakatifu akamtokea akamwambia bado hujaokoka. Kwa nini ukukiri? Kwa hiyo kukamilishwa kuamini, ndeni unakiri ndipo unapokea wokovu. Kama hayo mambo hujayafanya bado hujaokoka, na inabidi uokoke. Nini kinatokea pale mtu anapookoka? Jambo la kwanza, kuwa mtoto wa Mungu ama kufanyika mwana wa Mungu. Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, lakini pia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6. Ukisoma hiyo Yohana wa kwanza unakuta anasema tazameni ni pendo gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo, ila haijadhihirishwa. Majira itakapodhihirishwa tutafanana na yeye. Paulo anasema katika Wagalatia 4 mstari wa 6 anasema ya kwamba Sisi sio watumwa tena, tumekuwa wana. Na kwa kuwa tumekuwa wana, basi tu warithi. Kwa baada ya mtu kuokoka huwa anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na hakuna zawadi ambayo unaweza kupewa katika ulimwengu. Ndio maana Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo analia kwa machozi, anawaambia kanisa la Efeso, anasema tazameni ni pendo la namna gani ambalo Mungu ametupa ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu ya kwamba anawaambia wana wa Israeli, anasema hawa watu wote, mataifa yote ni ya kwangu, lakini ninyi mtakapotenda na kunitii mtakuwa tunu. Maana yake sio wote ni watoto wa Mungu. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, anasema Biblia inasema wanadamu walipoanza kuzidi usoni mwa nchi, wana wa kike na binti za kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu wakazaliwa kwao. Kukatokea vizazi vingi, lakini ndani mwao kulikuwa na kizazi watoto wa Mungu. Na tunajua mahali ambapo watu walianza kumuitia Mungu, kitabu cha Mwanzo, kwa habari ya Seti na Enoshi, watu walianza kumuitia Mungu pale baada ya anguko kubwa ambalo lilitokea, wakatokea watu wanaitwa wana wa Mungu. Kwa kutoka Agano la Kale kulikuwa na watoto wa Mungu, na mpaka leo tunapookoka tunafanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya zawadi ya pekee ni wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa watu wengi tunasahau na hatufahamu kwa nini tunaitwa watoto wa Mungu. Anasema hivi, tunakuwa wana wa Mungu kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yetu. Anasema watu hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, wamezaliwa kwa mbegu, na ile mbegu ni mbegu isiyoharibika. Anasema ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Uzao wake unakaa ndani. Yaani kuna DNA. Anasema ninyi miungu. Sio hivyo kwenye kitabu cha Yohana, lakini pia kitabu cha Zaburi anasema ninawaita ninyi miungu, wana wa aliye juu. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ya uungu ama sehemu ya uzao wa kifalme inakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo once tumeokoka, yaani mtu anaposema Bwana nimekupokea leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale pale anafanyika mtoto wa Mungu. Maana yake mtu akifungua mlango, mimi na baba tunaingia. Kuna sehemu ya uungu inaingia ndani ya mtu na anabadilishwa kutoka kuitwa mwanadamu anaitwa mwana wa Mungu. Tafsiri ya neno mwanadamu yaani ni wana wa Adamu, watu waliozaliwa kutokana na Adamu wa mwili, lakini wana wa Mungu wamezaliwa kutokana na Mungu. Hawakuzaliwa kutokana na mapenzi ya mtu, hawakuzaliwa kutokana na mawazo ya mtu, no. Yeye Mungu mwenyewe aliwazaa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kwa nini tunaitwa wana wa Mungu? Ni kwa sababu kuna chembe ya uzao wa Mungu unakaa ndani yetu. Anasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani mtakatifu, watu wa miliki, mmeumbwa kutangaza fadhili za Mungu. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu, lakini ni watoto. Tunaishi kama watu, tunaishi pamoja na wanadamu, lakini sio wanadamu wa kawaida. Anasema sio mwanadamu wa kawaida.
Sio mwanadamu wa kawaida.
Ndio maana anasema amekuwa kiumbe, new creature, kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita. Tunakufahamu kama mtumishi wa Mungu Haruni, lakini katika ulimwengu wa roho haufahamiki hivyo. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa wana, na baada ya kuwa wana kuna kitu tunapewa, habari ya Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa tumekuwa wana, katika Galatia 6, Mungu alimtuma Roho wake mioyoni mwetu. Hakuna kitu cha pekee kama mtu kutembea na Roho wa Bwana. Sikiliza nikwambie, vyote unavyoviona hivi, Roho wa Mungu alikaa akatulia vikatokea. Na yeye ndio mtendaji mkuu, mhusika mkuu wa vingi kutokea. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa juu yetu, na nilikuwa nazungumza na mtu mmoja akasema, just imagine nguvu ya Samson ile ya kukamata mageti, kukamata simba, kuchukua taya ya simba, taya ya nini? Ya punga, kuwapiga watu, kufanya vitu vya ajabu, kuwakamata mbweha. Assume ile nguvu tukawa nayo leo. Leo. So wewe sio mtu wa kawaida kama umeokoka. Na nimekupa conditions za kuokoka. Sasa sifa ama tabia za mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, mwana wa Mungu, sifa ya kwanza, hatendi dhambi. Biblia imekanusha kabisa kilichozaliwa na Mungu hakitendi nini? Anasema tena tunajua kabisa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Nitakufafanulia vizuri tu, tutaenda mbele. Nitakufafanulia vizuri kwa nini anasema hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 13. Tutaenda kwenye maeneo ambayo wengi tunayafahamu. Tutagusa hapo hapo, lakini Lakini pia Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9. Nafikiri mimi naomba hilo andiko tulisome kila mmoja aweze kulisikia vizuri. Yohana wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9. Nisaidie mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anisaidie kusoma hapo.
Neno la Mungu linasema, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Rudia tena.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Sikia, amezaliwa kutokana na nani? Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Anasema anarudia tena, hawezi kutenda kwa sababu huyu mtu ametokana na Mungu. Hawezi. Sasa nikupe kwa nini anazungumza hili? Kuna hatua za utakaso. Yaani baada ya mtu kuokoka kuna kitu kinaitwa kutakaswa. Sio hivyo? Yes, kuna kitu kinaitwa kutakaswa. Sasa natamani kufafanua ili uelewe ya kwamba ikiwa unatenda dhambi, ujue bado kuna vitu havijakaa sawa kwako. Kuna hatua za utakaso. Jambo la kwanza, Mungu huwa anatutakasa. Yaani Mungu huwa anatutakasa. Na hii ni hatua ya awali ambayo ni kutokana na damu yake. Damu yake, damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Hii huwa inatusafisha, huwa inatuosha. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 7, Wathesalonike. Yes, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 20, anasema Mungu mwenyewe na watakase ninyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Baada ya mtu kuokoka, Mungu huwa anamtakasa. Mungu huwa anamsafisha. Mungu huwa anamtenga. That is why Paul anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo, once amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa new creature. So Mungu huwa anamtenga. Na anamtenga kwa sababu gani? Nimesema jambo la kwanza, kupitia damu ya Yesu. Lakini jambo la pili, kutokana na neno la Mungu. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio nini? Neno la Mungu huwa lina tabia ya kumsafisha mtu, linamtengeneza mtu. That's why tunasema kwamba mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye anapenda kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Unapokosa neno la Mungu unakosa kujua nini mapenzi ya Mungu. Unakosa kujua ni nini unatakiwa kukifanya. Ndio maana Daudi anasema kwamba moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije nikafanyaje? Nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linapokaa ndani yetu, lile neno huwa linatuhuisha. Lile neno huwa linatupa picha mpya. Kuna kitu unaweza ukakifanya leo, lakini ukisoma neno la Mungu unapata sura mpya. Kwa hiyo neno la Mungu huwa linakutakasa. Sababu neno la Mungu huwa ni kweli. Neno la Mungu huwa halina kauli mbili, huwa halina tafsiri mbili. Huwa lina neno moja ya kwamba hiki ni dhambi, usiue kwa sababu hii na hii. Usifanye hivi kwa sababu hii na hii. Kwa hiyo neno la Mungu huwa linatutakasa, linatufanya upya. Ni advantage ambayo Mungu ametupa. Anasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndio. Kwa hiyo hatua ya kwanza Mungu huwa anatutakasa kwa damu yake, lakini mbili kwa neno ambalo huwa analituma kwetu. Sasa ngoja nikwambie, kuna vitu hauwezi kuacha na kuna vitu haviwezi kukimbia mpaka usome neno la Mungu. Kuna vitu utahubiriwa hiki ni dhambi. Kuna kitu utaambiwa hichi sio sawa, hautaweza kuelewa. Lakini once umekutana na neno la Mungu, lile neno huwa linakushape. Kitabu cha Waebrania 4:14 nafikiri 12 inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, halafu lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kuna neno linachoma hata kuzigawanya nafsi na nini na roho na mafuta yaliyomo ndani yake, zaidi sana ndio lilipo jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya Mungu. Kwa neno la Mungu linajua leo ninaweza. Ninakumbuka siku moja nilikuwa nina hasira mno. Yaani kuna siku nilikuwa nikasema huyu mtu hiki kitu alichokifanya kabisa sidhani kama nitamwangalia mara mbili ama mara tatu. Kabisa. Yaani nililia. Nikamwambia sitamwangalia mara mbili ama mara tatu. Ni mtu ambaye nilikuwa nina hasira. Mimi nilikuwa niking'ata meno, yaani niking'ata meno. Nafikiri vile labda naweza kufahamu. Niking'ata meno ukimbie mbali, nilikuwa mtu wa tabia hiyo. Mtu alikuwa akinikosea nilikuwa ninamlalua, lakini huyu mpole. Neno la Mungu linatutengeneza na nafsi. Nilikuwa mkali mno. Mtu akinirarua, aisee tunararuana. Lakini kadri ambavyo ninakaa, magomvi yaondoke kwenu, matukano yatoke kwenu, matusi yatoke kwenu, makelele. Unajua kuna kitu kinaitwa makelele. Mtumishi wa Mungu umeokoka. Unasema ovyo ovyo, yaani wewe ni mtu wa kuropoka tu, makelele. No. Paulo anasema hapana kwenye Waefeso 4 pale.
Matusi, maneno yasitoke vinywani mwenu, makelele, bali neno ambalo linamfaa mtu mwenye kuhitaji. Kwa hiyo nikasema leo huyu mtu ninamalizana naye. Nilipokuja baadaye nikasikia hebu chukua kitabu cha Mithali. Ukitaka kupata hekima ya ulimwengu huu, soma kitabu cha Mithali. So nikachukua kitabu cha Mithali nikakutana na neno asilokaa kifuani mwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asilokaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Sasa kweli mimi ni mpumbavu? Hapana, mimi sio mpumbavu. Kwa hiyo nikagaili siku hiyo hiyo. Achana naye, siwezi kufanya. Kwa hiyo mtu nikazungumza naye kawaida na mambo yakaisha. Kwa wakati umelijua neno, ile neno linakushape, linakutengeneza. Kuna mazingira kabisa unasema, yaani huyu mtu simsamehe. Huyu mtu kabisa. Lakini wakati unakutana na neno, neno huwa lina tabia ya kutambua mawazo na makusudi ya moyo, na bila kusahau moyo huwa una ugonjwa wa kufisha. Sasa njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe. Kwa unaweza ukajali ya kwamba hizi nililofanya ni sahihi, lakini kinapopimwa kwenye mizani ya neno la Mungu sio sawa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linajua unachokiwaza na unachotaka kukitenda. Kwa hiyo once umekutana nalo huwa linakucorrect, linakwambia hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linatutakasa, na ndio maana anasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Paulo anasema kwamba anamwambia Timotheo, yale maneno ambayo umeanza kujifunza tangu Sunday school yale yana uwezo wa kukuhekimisha. Huyo mtu anadhani hekima basi ni hekima imetokana. No! Yale maneno ambayo umejifunza toka ukiwa mdogo na unaendelea kujifunza, anasema haya, hii Biblia yako, kuna mtu nimempa amechelewa. Hii Biblia ina uwezo wa kukuhekimisha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunatakaswa, hatua ya utakaso, damu ya Yesu inatakasa, lakini neno la Mungu linatutakasa. Jambo lingine, tunatakaswa pale ambapo Mungu anatutakasa tunapokaa ndani yake. Na nilikuwa nizungumzie hii habari ya kukaa ndani ya Kristo. Biblia inasema kwamba mimi ni mzabibu wa kweli, sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende pamoja. Nasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lizaalo ndani yangu hulisafisha ili lizidi kufanyaje? Kuzaa. Ila tawi lisilozaa linafanyaje? Huliondoa ama linalikata. Lakini tawi linalozaa anasema anafanyaje? Analisafisha. Lakini pale chini anasema au anatoa maana ya lile neno linalozungumza juu kwamba ninamsafishaje huyu mtu? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtalitenda. Kwa hiyo anatoa ili nimtakase, ni lazima akae ndani yangu. Kwa hiyo once umekaa ndani ya Kristo, unapoendelea kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu, ndani ya neema ya Bwana, katika hali ya maombi ukakaa, Mungu huwa ana tabia ya kukutakasa. Sikiliza nikwambie, mimi nimejifunza sehemu kidogo sana. Ninapopiga magoti kwenda kuomba, kama kuna kitu hakiko sawa, huwa kinakuja mbele, kinasimama pale mbele. So automatically ninasema nitamwambia Mungu, naomba unirehemu kwa ajili ya hichi kitu. Sijajua kama ni wewe. Umepiga magoti unataka kuomba, kama Roho Mtakatifu, Roho hakuna, sikiliza. Na nikwambie hivi, ujue kwa nini nasema kwamba kuna dhambi ambayo ukitenda hutasamehewa, kumvua Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio ambaye anatuvuta kwenye toba. Na ndio maana mtu ambaye ukaona anatenda dhambi, ameendelea kutenda dhambi, hageuki, haeleweki. Nilikuwa nasoma leo kitabu cha Warumi, nilikuwa napita pita nikakuta Mungu ambaye anataka kumrehemu huwa anafanyaje? Anamrehemu. Na yule ambaye hataki kumrehemu Mungu huwa anamkataa kabisa. Akasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 9, nitakupa kasehemu ile tunaenda kusoma. Akasema wakati Mungu anataka kumwangamiza Farao, alimwangamiza. Alimfanya kuwa mgumu moyo wake, akamwangamiza. Sasa Roho Mtakatifu huwa ana tabia ya kumvuta mtu kwenye mapenzi ya Mungu. So wakati umekaa kwenye hali ya maombi, Roho Mtakatifu anaanza kukushuhudia ya kwamba hiki sio sawa, ya kwamba hiki sio sawa. Sikiliza nikwambie, ndio kuna vingine, kuna dhambi hautaiacha kwa sababu umesoma neno, au kwa sababu kuna dhambi umeiacha kwa sababu Roho Mtakatifu amekufunulia ya kwamba this no, acha kutenda, acha kufanya, na utaendelea kufanya mpaka Roho Mtakatifu aingilie kati. Nimekwambia hivi, kilichosababisha kanisa la awali ni tafsiri mbaya za Biblia. Na anayetafsiri Biblia ni Roho Mtakatifu ndani yako.
Roho Mtakatifu akikupa tafsiri ambazo sasa ambayo inagombana na wengine, huyo sio Roho Bwana. Roho Bwana ni mmoja. Kwa hiyo inatakiwa yatafute mapenzi ya Mungu, kujua ni nini, ni ya uhakika wa nini ile ambayo inampendeza Mungu. Kwa kadri ambavyo unakaa ndani, Roho Mtakatifu huwa ana tabia ya kufunua. Anakuambia mwanangu, hichi sio sawa. Anakuambia mwanangu, pale ulimjibu mtu ila hukumjibu vizuri. Pale uliongea na huyu lakini hukumwambia maneno ambayo yanampasa. Pale ulitenda hivi, lakini Roho Mtakatifu anakuambia namna ulivyotenda haikuwa sawa. Ni kweli kabisa una haki ya kumsema yule mtu au una haki ya kutokufanya hiki kitu. Kuna mtu anasema mimi siendi ibadani au mimi sifanyi hivi kwa sababu kuna mtu fulani. Roho Mtakatifu anapokaa anakuambia hapana, hichi hakiko sawa. Kwa kadri ambavyo tunakaa ndani yake, anasema tunapokaa tunamzalia Mungu matunda, na kwa kadri ambavyo tunazaa anatusafisha, maana yake anatutakasa, anatutenga, anatufanya kuwa wapya, tunaendelea kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatutakasa mwenyewe. Ni neema ya ajabu sana, ameacha enzi kutusafisha sisi. Lakini jambo la mwisho ambalo au ni hatua ya mwisho ambayo inasababisha tusitende dhambi ni sisi wenyewe kujitakasa. Na ninapozungumzia habari ya kujitakasa, kutakaswa ni kutengwa, sio hivyo? Bwana asifiwe. Kutakaswa ni kufanyaje? Kutengwa. Hebu niulize swali. Wito mkuu tulioitwa ni wito gani? Najua wote hapa kila mtu hapa ukisema neno wito unajua mtu basi wito ni uchungaji. Wito mkuu ambao tumeitwa ni wito gani? Yaani wote tumeitwa ni wito gani? Asante. Amen. Tuendelee. Injili, tumeitwa kuwa wainjilisti. Ndio wito mkuu, wote tumeitwa kuwa wainjilisti. Mwingine tumeitwa Tumeitwa kuokoka. Karibu mtumishi wa Mungu. Maria Kristo. Asante. Mwingine? Amen. Tumeitwa kuwa watakatifu. Ndio wito mkuu. Hebu tufungue kitabu cha niletea Biblia yangu sijui. Kitabu cha Wakolosai. Ile sura ya kwanza. Wakolosai. Au mtu ambaye ameweza kulipata hilo andiko. Limeandikwa maeneo mengi tu. Kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Paulo. Tulioitwa, tulioitwa, tulioitwa.
Nasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Amen. Ndio.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe watakatifu. Huo ni wito mkuu ambao kila mmoja ameitwa. Sema tumeitwa kuwa watakatifu. Tumetengwa, tumewekwa wakfu kwa ajili ya vyombo kuwa watumishi wa Mungu. Sasa jambo lingine ambalo linatokea ama linalosababisha mtu kuwa mtakatifu ni kujitakasa mwenyewe. Sasa hebu nisome ile andiko, kitabu cha Wakorintho wa pili, alafu tunafika mwisho. Wakorintho wa pili ile sura ya 7 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba ndugu zangu, kwa kuwa tuna ahadi, ahadi ipi? Ya kuingia katika ufalme wa Mungu, ahadi ya kufika mbinguni. Nimesema hapa hakuna. Sasa Yesu anasema mtu asipozaliwa mara pili hawezi kurithi ufalme wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Na wote ambao tumesema tunataka kwenda wapi? Anasema kama tuna hiyo ahadi tutaisubiri sana, ile endapo ili iweze kutimia, tujitakase sisi, nafsi zetu, miili yetu na Anazungumzia nafsi mahali pa maamuzi, utashi. Kipi nifanye, kipi niache? Ni maamuzi ambayo unayafanya wewe mwenyewe. Ndio maana Paulo anaongea kwamba kila mmoja ajue kuweza mwili wake katika hekima, katika utakatifu. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo sisi tunatakiwa kuyafanya. Anasema na tujitakase sisi, nafsi zetu na roho zetu, lakini na miili yetu. Kwa hiyo baada ya Mungu kututakasa, inabidi sisi tujitakase. Tafsiri ya Yesu ni kujitenga. Anasema katika Wakorintho, anasema kwamba tokeni kati yao, sio hivyo? Mkatengwe na wao, msiguse kilicho kichafu. Kumbe sio kutenda tu, msiguse. Kuna ufunuo mmoja ambao nilipataga mahali fulani, Mungu alinisaidia. Anasema ya kwamba uchafu wa Galatia, sijui ni nini, na mambo yanayofanana na hayo. Sio hayo, ila na mambo yanayofanana na nini? Na hayo. Yaani kuna mambo yanayofanana na dhambi. Anasema hayo pia mtu akiyatenda hawezi kuurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo baada ya mtu kuokoka, Mungu huwa ana tabia ya kumtakasa, ya kumtengeneza. Huyu mtu anakuwa kiumbe kipya. Na ndio maana baada ya kuokoka mtu anapenda ibada. Baada ya kuokoka mtu anapenda maombi. Baada ya kuokoka mtu anapenda kuhudhuria. Yaani always anaona uwepo wa Mungu. Yaani akiingia kuomba, anatoka Yesu ni Bwana. Sikiliza, kwenye maisha ya wokovu kuna kipindi kinaitwa kipindi cha ukame. Huoni hamu ya kuomba, huoni hamu ya kusoma neno. Mimi kwanza nijifunza. Huoni. Yaani ni majira ambayo Mungu anakuacha wewe mwenyewe utembee kumtafuta. Sasa kama hujajikana, hujajitwika msalaba wako, ndio unasema aisee Bwana, ibada ya leo ilikuwa ina uwepo wa Mungu bana. Aisee, ngoja niondoke tu. Au leo kulikuwa kuna changamoto fulani, au leo kulikuwa na hiki, au kulikuwa na hiki. Huyu mtu anajitenga mbali. Sasa jambo la pili ni habari ya mtu kutoka. Anasema ili uwe chombo chenye kupata heshima. Ili uwe chombo chenye kupata heshima, anasema huyu mtu ambaye amejitakasa kwa kujitenga na hao. Kujitenga na hao watu gani? Watu watendao mambo ya mabaya. Sikiliza nikwambie, baada ya kuokoka kuna vitu utaviacha. Kuna aina ya mavazi, kuna aina ya mitindo, kuna aina ya maneno hutakiwi kuyanena. Kuna vitu mimi sijawahi kuvisikia na huwa ninaogopa sana kuvisikia na wala kuvinena. Kwa mtu aliyeokoka kuna maneno tukiyasikia tunasema huyu ameacha wokovu, ama huyu ameanguka, huyu hajaokoka. Mtu aliyeokoka sio anayetamka kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anachunguza neno analolitamka, ili lina maana gani? Huyu ni mtu ambaye ameokoka na ana safari ya kwenda mbinguni. Kuna unajitenga, sio kila kitu ni cha kuangalia. Kuna vingine vinakupotezea tu muda. Sio kila kitu ni cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Sijajua kama movie ni dhambi, lakini unakupotezea muda. Yaani unakupotezea muda. Sasa ukiangalia wale watumishi wa Mungu unaangalia wanaeti tu pale. Yaani ni mazigaombo. Hivi ni tofauti na mazigaombo. Wangapi walikuwa wanaangalia mazigaombo shule ya msingi? Sasa kuna tofauti gani? Unakwenda kuangalia nini? Sio kila kitu ni cha kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasemaje? Anasema vitu vyote ni vizuri, sio hivyo? Sio vitu vyote vifaavyo. Sio vitu vyote vijengavyo. Vyote ni sawa. Yaani vyote ni sawa. Yaani vyote ni sawa. Lakini sio vinavyofaa. Sio wamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anaweza kusema ninasoma andiko langu. Hebu tufungue Wakorintho. Tuone hapo kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 23 anasema hivi: vitu vyote ni halali bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kila kitu kiuzacho sokoni, anasema kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dunia, maana dunia na mali yote ni ya Bwana. Lakini sio vitu vyote vinafaa, sio vitu vyote vinajenga, sio kila safari inafaa. Kuna watumishi wa Mungu walikuwa wananiambia sio kila mialiko tutaenda, au sio kila mahali tutaenda, sio kila mkesha ni wa kwenda, au sio kila kitu ni cha kwenda. No, lazima usikilize kipi kitanijenga, kipi kitanisaidia. Wewe ni mtumishi wa Mungu, Upo kwenye muda, upo kwenye nini? Kwenye muda. So roho, mtu aliyeokoka ni mtu ambaye anajitenga. Hichi sifanyi. Huyu mtu ni rafiki yangu, lakini kwa hili hapana, siambatana naye. Huyu mtu ananishauri mimi nifanye hivi, kujitakasa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mwenendo, tabia yako. Ndio maana tunasema mtu aliyeokoka, nikwambie, ukitaka kujua wewe ni umeokoka au hujaokoka, tunamchukua mtu wa kule nje ambaye hamjui Mungu kabisa, alafu tumwambie, tumuulize, huyu mtu ameokoka, dada Kata ameokoka au hajaokoka? Atakwambia. Watu wa nje wanatujua kuliko tunavyojijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba sio kila kitu inabidi ujitenge. Kuna staili nyingine ambazo sio sawa. Kuna vitu vingine ambavyo havifai kabisa, inabidi uachane navyo. Mavazi mengine ambayo hayafai kabisa, inabidi uachane nayo. Kuna vitu hatutakupokea kwa sababu ya hiko. Mtu aliyeokoka anaishi kwenye msingi wa neno la Mungu. Kipimo cha wewe ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima ujitenge. Kwa maisha matakatifu yanaambatana na usemi, tabia, lugha, maneno, mtazamo wako juu ya Mungu. Unakaa unawaza nini katika majira ya usiku? Anasema tulieni vitandani mwenu kaeni vitandani mwenu kwa kutulia. Wakati ambao umetulia unawaza nini? Anasema ikiwa umefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini mambo yaliyo. Kama unawaza TikTok, mtumishi wa Mungu, YouTube, nawaza sijui nani amefungua kitu fulani. Ikiwa umefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini mambo yaliyo juu. Kristo aliko, mtazamo wako unabadilika. Leo ni mtu ambaye una search Israeli, nini kinaendelea, dunia imefika wapi, kanisa inabidi tufikie wapi? Nifikiri kwamba maendeleo ya wewe ni uhai wa kanisa. Kitabu cha nafikiri ni Wathesalonike nasema hivi, roho ya mpinga Kristo hata sasa inatenda nini? Kazi. Ila kipo kitu kinachozuia. Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya kanisa anazuia. Kuna vitu vinazuiliwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwepo ndani yetu. Yaani kuwepo wewe hapa, kuna vitu vinazuiliwa kutendeka kule nje. So sio mtu ambaye unatakiwa kuishi kwa hali ya kawaida. Ni lazima ufikirie, mtazamo wako uwe mbali kabisa kwa habari ya Mungu na kwa habari ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Lakini jambo lingine ambalo linatokea baada ya mtu kuokoka, tumesema jambo moja ni kuwa mwana wa Mungu. Jambo la pili ni ulimwengu kukuchukia. Na natamani nizungumze hili. Ulimwengu unakuchukia. Na ninapozungumza habari ya ulimwengu kukuchukia ni kufarakanishwa na tabia, nimeshazungumza. Kufarakanishwa na mwenendo wa ulimwengu, kufarakanishwa na tamaduni, kawaida za ulimwengu. Sisi tunaishi juu ya mipaka ya ulimwengu huu, tunaishi juu ya principles za ulimwengu huu. Yaani ili nitembee juu ya maji, wale wanasema flotation, law of flotation. Sio hivyo? Haya, mimi nimesahau, nakumbuka. Sasa kanuni inasema Yesu alitembea juu ya maji, sio hivyo? Physics inakataa. Yaani principle inakataa, lakini yeye anaishi nje. Ili mtoto azaliwe lazima mama na baba wakutane, lakini sisi tunaishi nje ya hiyo. Sasa kama tunaishi nje ya kanuni na taratibu za ulimwengu huu, kuna vitu tunavifanya kule ambavyo ulimwengu hautatukubali. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana ile sura ya 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Anazungumza habari ya ulimwengu kutuchukia, ya kwamba tumetoka. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 ule mstari wa 25 anasema Yesu akajibu, mtu akinipenda atashika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Baada ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yake, baada ya sisi kumpokea Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na baada ya yeye kukaa ndani yetu, Automatically kuna vitu ambavyo ataanza kukufunua ambavyo ulimwengu utakataa. Ulimwengu utakataa. Kwa sababu sisi tumetoka mautini tumeingia uzimani. Kwa tunapoingia katika ufalme wa Mungu, ulimwengu unatubadilikia kabisa. Ulimwengu utatuchukia. Kuna vitu utavinena leo unasema wewe hapana, hivi havitakiwi kunenwa. Kuna vitu unavisema watu wanakukataa kabisa. Kuna watu ambao baada ya kuokoka walitengwa na ndugu zao na wana watu ambao wanawajua, walitengwa na familia zao. Kwa nini? Ni kwa sababu waliamua kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu kwa Bwana. Pale Biblia inasema kwamba ulimwengu utakuchukia, ulimwengu utakutenga. Kwa nini unatamani kuwa rafiki wa dunia? Kwa nini unatamani kuwa rafiki wa ulimwengu? Hauna msaada, dunia haina msaada na wewe. Kwa baada ya kuwa mtu umeokoka, dunia inakuchukia. Dunia inakuchukia. Tubadilishe mwenendo wa maisha, tubadilishe tabia, tubadilishe mtazamo. Naomba tusimame. Mshukuru Mungu. Kesho tutaendelea na usaje kuishi kwa kumpendeza Mungu katika